العالمين. اللهم صل على Muhammad وعلى آل Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على Muhammad وعلى آل Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن جميع صحابة رسول الله، وخاصة منهم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن جميع صحابة رسول الله رضي الله تعالى عنهم أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. اللهم إنا نعوذ بك من جميع الأمراض وسيء الأسقام. اللهم احفظنا من جميع الأمراض وسيء الأسقام. قال الإمام النووي رحمه الله: سورة المزمل مكية إلا الآيات العاشرة والحادي عشر وعشرين فمدنية، وآياتها 20، نزلت بعد القلم والقلم بعد العلق. Hii ni sura. Wiki iliyopita tumeimaliza Suratul Jinni, ilikuwa tarehe 29 mwezi wa 9 2021. Leo tunaingia katika Suratul Muzammil. Suratul Muzammil ni sura ya 73 katika sura 114 zilizomo katika Qur'ani yote. Hii ni sura ya 73. Suratul Muzammil, Imamu Al-Qurtubi rahimahullah anasema makkiyatun, imeteremkia Makka. Illa al-ayat, isipokuwa aya zifuatazo: aya ya 10, aya ya 11, aya ya 20. Famadaniyatun, hizi zimeteremkia Madina baada ya Rasulullah sallallahu alayhi wasallama kuhamia Madina. Lakini sura yenyewe kama sura, mwanzoni mwa sura mpaka kufika aya ya 9 na aya 21 kuendelea mbele mpaka aya ya 9, aya ya kwanza mpaka ya 9, hizi aya zimeteremkia Makka. Haya ni maelezo ya Imam Qurtubi rahimahullah. Imam Qurtubi akaongeza faida akasema, nazalat ba'da alqalami, sura hii imeteremka baada ya kuteremka suratul Qalam. Nun wal qalam wama yasturun. Wal qalam, na suratul Qalam ba'da al-alaqi, imeteremka baada ya kuteremka suratul Alaq. Haya ni maelezo ya bwana mkubwa huyu Imam Al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Mwanachuoni mwingine ambaye nimerejea tafsiri yake Imam Az-Zamakhshari, katika tafsiri yake inaitwa Al-Kashaf. Imam Zamakhshari qala Abul Qasim Jarullah Mahmud ibn Umar rahimahullah, Suratul Muzammil Makkiya, Suratul Muzammil imeteremkia Makka, illa al-ayat. Na vile vile akaungana na Imam Al-Qurtubi kwamba isipokuwa aya 10 ya 11 mpaka 20, akasema famadaniyatun, hizi aya zimeteremkia Madina. Wa ayatuha, na idadi ya aya zake 20 aya, ni aya 20. Naye akaenda katika manhaj ya Imam Qurtubi akasema nazalat ba'da al-qalami, sura hii imeteremka baada ya kuteremka suratul Qalam. Nikairejea tafsiri ya Imam Al-Fakhr Ar-Razi inaitwa At-Tafsiru Al-Kabir au Mafatihul Ghaib. Imam Ar-Razi hakuwa na maelezo mengi, akasema wa hiya 20 aya, sura hii ina aya 20, makiyatun, imeteremkia Makka. Qala Ahmad Mustafa Al-Maraghi rahimahullah, Imam Ahmad Mustafa Al-Maraghi, tafsiri inaitwa Tafsiri Al-Maraghi, akasema hiya makkiya, aya hii imeteremkia Makka, illa qawluhu ta'ala, isipokuwa maneno yake Mwenyezi Mungu aliposema Wasbir ala ma yaqulun, mpaka wadharni wal mukadhibin. Na maneno yake Allah aliposema inna rabbaka ya'lamu annaka taqum. Famadania, hizi zimeteremkia Madina kama alivyoeleza kwamba ni aya ya 9
Ya aya 10, aya 11 mpaka aya 20. Hao ni wanachuoni ambao nimepitia tafsiri zao haraka haraka. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas anasema hivi, wa Qatada, Ibn Abbas radhiyallahu anhuma wa Qatada rahimahullah asema suratul Qalam illa ayatain wasbir ala ma yaqulun wallati taliha, dhakarahu al-Mawardi. Wa qala ath-Tha'labi qawluhu ta'ala inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu fa innahu nazala bil Madina. Allah subhanahu wa ta'ala, hii sura ni sura ambayo inamuelezea Mtume sallallahu alayhi wasallam jukumu zito alilokuwa amepewa la kuufundisha umma, kuutoa katika hamajia, hayawania, jahiliya na kuwapeleka katika insania, kuwapeleka katika utu wa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi warattilil qur'ana tartila inna sanulqi alayka qawlan thaqila inna nashi'ata al-layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila inna laka fin nahari sabhan tawila. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhal muzammil. Qala al-mufassirun al-mutalaffifu bi thiyabihi, ewe mwenye kujifunika maguo, mwenye kujizingirisha na maguo. Almuzammil au almutazammil fi thawbihi, wadhalika ala sabili al-isti'ara kinaya an al-amri wa ta'ridan bihi, kwamba alikuwa anaelezwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na uzito wa hili jambo. Ya ayyuhal muzammil, ewe mwenye kujifunika maguo. Mtume sallallahu alaihi wasallam, sote tunafahamu wakati mwingine unaweza kama una jambo limekuzidia, unaweza ukahisi kama unasikia baridi wakati jua linawaka
Na watu wote hawasikii baridi, lakini unaweza kusikia mimi nahisi baridi. Inawezekana kuna jambo ambalo ni zito kwako sana. Sasa kama ni jambo la kawaida la kibinadamu, hili ni jambo la Allah. Anateremshiwa mtume ujumbe, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muzammil. Qurtubi akasema hadha khitabun linnabii, hapa anaambiwa mtume, ewe uliojifunika maguo. Maana yake ni kwamba mtume alikuwa anajifunika nguo wakati mwingine akasimama. Qumil laila, simama usiku kufanya ibada, illa qalila, isipokuwa masaa machache. Maana yake ni kwamba anaandaliwa kiroho na anaandaliwa kimwili, na kuamka usiku kunahitaji subra, na kuamka usiku kunahitaji uvumilivu. Watu wengi tunashindwa kusimama kufanya ibada za usiku, nikiwemo mimi. Ni ibada nzito mno sana, hakuna anayeiweza illa man rahimahullah. Saa 8 usiku unaamka, unaacha usingizi wako, kitanda chako, unamwacha mama watoto. Ama mwanamke anaamka usiku, anamwacha baba watoto, anapiga mswaki, anatawadha, anasali rakaa 2 2 2 8, kisha 3 za witri, rakaa 11 mpaka alfajiri. Inahitaji rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah awe amekupenda. Lakini ni ibada yenye fadhila kubwa sana, qiyamul layl.
Sababu watu wote wamelala, lakini kuna watu ndio wapo makazini, lakini wewe umeamka, unazungumza na Allah, unasema na Allah, unateta na Allah, unamnong'oneza Allah. Kuna watu wapo kwenye mambo ya maasi, wanamwasi Mwenyezi Mungu, lakini Allah anawaona kuna waja wake, wanaume kwa wanawake, watu wazima kwa vijana. Baadhi ya watu wengine ni watu wenye pesa zao, wengine wana madaraka yao, mimi na wewe hatuwajui, lakini wanasimama usiku kufanya ibada. Sasa Mtume anaambiwa, ya ayyuhal muzammil, ewe Mtume, qumil laila, simama kufanye ibada usiku. Qumil laila illa qalila, amka uamke usiku kufanya ibada isipokuwa masiku machache. Muzammil katika moja ya majina ambayo ukienda kuangalia pale katika msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kiingia mlango wa Babu Salam, mlango namba 1, mlango namba 1 Babu Salam, angalia kuliani kwako kuna mkanda wa tiles. Ule mkanda umekwenda moja kwa moja, umezunguka ukutani. Ulipofika katika ile mihrabu ya zamani, siku hizi haiswaliwi, unavuka unakwenda mpaka katika mlango Babu Baqii al-Gharqad. Hivi sasa maimamu katika msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, miaka 5 iliyopita au miaka 4 iliyopita, serikali ya Saudia imewaambia maimamu warudi kuswalishia swala zote pale alipokuwa akiswalishia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ambapo ukipatazama pale utakuta pembeni yake kuna mihrab, kuna mimbar. Ni mimbar ambayo ni ya kisasa ya kifahari, ambayo nadhani thamani yake ni kubwa pale. Kwa hivi sasa wanaswalishia pale. Ndio maana wakati wa ziara watu wengi mahujaji, serikali yani wale askari wa pale, watu wa usalama mle ndani, wanachokifanya huwa wanawapanga watu kwa safu, kwa sababu wameshajua kila mtu anataka aswalie pale aliposwalishia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo anakwenda mtu mmoja, piga rakaa mbili, anamaliza, mwingine, kuna wengine wanachelewa, mwingine akienda sijida ndio anasema yake pale, kwa sababu anajua hapa ninaposujudu ndipo aliposujudu Rasulullah. Kwa hiyo anapeleka menu yake, ana application pale anaipeleka kabisa, maana mafaili yangu ya Allah haya hapa, 1 2 3. Sawa. Wengine wanakuwa wako raudha. Lakini leo kesho, ndugu zangu, mmekwenda Madina, nenda raudha. Utakapofika raudha, upande wa bega lako la kushoto, karibu na Sufa walipokuwa wanakaa kina Abu Huraira, kuna nguzo kama hii. Ile nguzo pale ipo ukutani mwa nyumba ya Mama Aisha radhiyallahu anha, ambako ndiko alikozikwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kuna nguzo kama hii mkabala kama saa hii hapa ilipowekwa, imewekwa, kumeandikwa maandishi kama ya rangi ya dhahabu na ya rangi ya kijani na nyekundu kidogo, imewekwa pale. Ni kwamba ustuwanatu Aisha, kwamba ni ustuwanatu Aisha, pale pahala Mtume sallallahu alaihi wasallam qiyamul laili alipokuwa akiamka usiku kuswali, alikuwa anatandika mswala pale, anapiga qiyamul laili. Mama Aisha radhiyallahu anha anasema kama watu wangelipajua pale pahala, basi ingepigwa kura nani aswalie pale kama angeshinda. Lakini kuna watu wakishakaa pale hawaondoki tena. Wakati mwingine unamkuta amekaa amenyosha miguu, kapanua miguu namna hii, maanake watu wengine msikae. Sasa mtu wa namna hii ukimkuta kapanua miguu namna hii usipate tabu. Kwa wale ambao tumeshakuwa wazoefu kwenda kule, na si wengine ni watoto wa pale, tumesomea pale, usipate tabu. Sikapanua miguu, wewe unakuja unaswali katikati ya miguu yake, basi bila beef, bila kumwambia kunja miguu. Usimwambie, wewe unaingia katikati ya miguu alafu unaswali, mwenyewe atakunja miguu. Kwa hiyo akikunja miguu umeshapata nafasi. Kama vile kwenye Al-Kaaba pale, mnaiona Al-Kaaba ukiangalia kwenye kingamuzi cha Azam, sawa, kingamuzi cha Azam ambapo channel ya Maka na Madina, hata kama huna kingamuzi kimekwisha, ni free kuonekana.
Ni kweli si kweli? Naam. Yaani mzee Bakhresa, Allah amuhifadhi popote pale alipo na kazi zake. Ina maana ile ni sadaka ametoa. Yaani wakati wowote, hata kama kingamuzi kimekwisha, ukibonyeza Maka na Madina hiyo hapo. Na channel ya Maka ni Qur'ani tu. Wakifika minal jinnati wan nas, wanaanza tena alhamdulillah wala dhalin, wanaanza alif lam mim dhalika alkitab mpaka waafu anna waflana warhamna anta maulana, wanakuja alif lam mim, wanakwenda moja kwa moja, wanakwenda moja mpaka, yani wasomaji mbalimbali na qiraa mbalimbali, na unawaona watu wanatufu. Sasa kama una kingamuzi nyumbani kwako leo kimekwisha ama hakijesha, fungua channel ya Maka, itazame Alkaba. Wakati mwingine utakuta wanaonyesha sehemu nyingine, lakini itazama kwenye Alkaba. Pembeni mwa Alkaba kuna kijiukuta kidogo hivi, kama mmepata kukiona. Kile kijiukuta ni sehemu ya Alkaba, sababu wakati Makureish wanaijenga Alkaba, nyumba ya Mwenyezi Mungu, waliwekeana ahadi, nyumba hii tujenge kwa pesa ya halali. Yeyote ambaye pesa yake yani ina mazagazaga asilete mchango hapa. Kwa hiyo ikajengwa Alkaba, pale ilipofikia ni pesa ya halali. Sasa ikabakia ule ukuta pale, wakawa wameishiwa wale ambao walileta pesa ya halali. Pesa nyingine akasema bwana jamani, nyumba ya Mungu, pesa yangu bwana ina mazagazaga, jamani mimi pesa ninazo lakini ina mazagazaga, ikaisha. Kwa hiyo unapoingia pale katika tawafu, unapoanzia tawafu pale Hajarul Aswad, unakuja mpaka kwenye mlango, kuna makamu Ibrahim, kuna kijiukuta kile. Kile kijiukuta mle ndani, ukiswali mle ndani umeswali ndani ya Alkaaba. Ukiswali mle ndani umeswali ndani ya Alkaaba. Na pale kwenye kile kijiukuta kwenye Alkaaba kuna kitu kama mkingia wa maji hivi. Watu wa Kigoma wanasema msurura. Wanasema msurura. Kuna kama mkingia wa maji hivi. Ile sehemu ni mizab. Ile sehemu ni sehemu ambayo yustajabu fihi dua, dua inapokelewa. Leo, kesho, kesho kutwa umekwenda, pamefunguliwa. Ile 2019 palikuwa pako wazi. Watu walikuwa wanajazana, walikuwa wanaingia kwa zamu, askari wanawaruhusu wanaingia, wakimaliza ambaye yalla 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 barra barra, yani ondokeni wenzenu waingie, yalla khruj khruj, wanaondoka wanaingia wengine. Ile sehemu ni sehemu ukiswali mle ndani umeswali ndani ya Alkaaba. Na ndipo hata Rasulullah, baadhi ya riwaya zinasema Rasulullah katika Isra kwenda Miraj, Jibril alimkuta pale Rasulullah, akampasua moyo wake pale, akamfanyia operation pale kwa maji ya Zamzam, akaondolewa mabifu, mashonde, hasadi, kukasirika, stresi, akawa ameondolewa kila kitu, moyo ukarudishwa kama kawaida. Watu wa kwanza, viumbe wa kwanza na kiumbe wa kwanza kufanyiwa operation duniani ambayo ilikuwa ni operation ya 100 kwa 100 ni Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Sasa ile sehemu ndugu zangu, leo kesho, tafadhali, ile sehemu dua inapokelewa. Na kama umekwenda kumwapiza mtu pale ukamsema jina pale pahala ama mle ndani ukamsema jina, kama ni kweli anahusika hachomoi. Kama ni kweli kakufanyia vibaya hachomoi. Na kama unamwombea mtu dua nzuri kwa jambo jema au alilokufanyia, ama kwa jema analo, ama unamwombea mzazi wa kiume ama wa kike, ama unamwombea ndugu yako Muislamu, ni sehemu ambayo dua inapokelewa. Sehemu nyingine ambapo kwenye Alkaaba ni mustajab, mkishamaliza tawafu, mnapomaliza ukitoka kwenye Hajarul Aswad, kuna sehemu kati ya ukuta wa Hajarul Aswad na mlangoni, kuna mlango na ukuta wa Hajarul Aswad. Ile sehemu inaitwa Multazam. Ile sehemu inaitwa Multazam. Ile sehemu Rasulullah Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu siku moja walimuona masahaba amekwenda pale akaweka mikono yake namna kifua chote kwenye ukuta wa Alkaaba hivi, akaambia mbona? Akaambia hakadha raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alzama.
Naomba madaraka, nipandishe cheo, Mungu.
Tawafu yote. Sasa usipoomba pale eti muombe nani? Si ndio pahala pa kuomba? Si ndio umekwenda pale katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Sawa. Sasa kuna wengine utamkuta mtu analia, hajapigwa kabisa wala hajaibiwa wala haumwi, lakini unamkuta analia, mtu mzima ameshika Alkaaba, unamsikia mtu analia na anasema kikwao. Sawa, mtu anasema kikwao, mtu analia. Lakini kuna watu wengine wakifika pale kwenye Alkaaba unamkuta anapiga selfie kwenye Alkaaba. Mwingine utamkuta sivyo kwa kwaje jamani siku hizi, yani ili uonekane kama sasa, yani unakwenda yani mpaka utie vidole namna hii. Mmeshaona vidole hivi? Nyie mnasemaje? Hii kweli lakini jamani. Selfie hiyo. Unajua kwa mila na desturi jamii nyingine ni matusi haya. Nyie mnasemaje? Yaani kwa mtoto wa kiume no, mwingine sasa okay, ndio tunakwenda na nini, lakini kuna mambo mengine inabidi tuyaangalie kwanza. Sasa hiyo ni Al-Kaaba. Sehemu nyingine ndugu zangu, Ruknul Yamani. Al-Kaaba ina pembe nne. Kuna nguzo moja inaitwa Ruknul Yamani. Ile Ruknul Yamani kijiografia isiyopingika, kwanza iko mkabala na Yemen. Subhanallah, iko mkabala na Yemen. Alafu si hivyo tu, ile Ruknul Yamani imeelekea nchi za Afrika Mashariki, nchi zilizoko pembe ya Afrika na Afrika Mashariki, Ruknul Yamani. Subhanallah, Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio ana hikma zake. Sasa pale Ruknul Yamani ambapo mahujaji katika kutufu wakifika pale ni sunna kusema rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Unakwenda unaomba dua yako, ukifika pale katika tawafu unafanya bismillah Allahu akbar. Ukiweza kuisogelea Al-Kaaba kwenda kuibusu sawa, hukuweza kutokana na msongamano, kunyosha mkono kunatosha, endelea na tawafu yako kama kawaida. Sehemu nyingine ambayo wameitaja baadhi ya ulama al-Qudama rahimahumullah, wanasema katika makamu Ibrahim kuna kile kijijumba kile ambacho mnakiona pale karibu na Al-Kaaba, inaitwa makamu Ibrahim. Ndipo pahala ambapo Ibrahim alayhi salam wakati anajenga Al-Kaaba alikuwa anasimama akisaidiwa na mwanaye kama kibarua wake Ismail alayhi salam. Na ile sehemu mle ndani unyayo, miguu ya mzee Ibrahim athari ipo mpaka leo imehifadhiwa. Lakini kipindi hiki cha corona tangu mwaka jana imewekewa vijimbao pale pembeni. Hata Al-Kaaba hivi sasa imewekewa mbao, lakini hivi sasa karibuni mwezi hivi sasa watu wameanza kuisogelea Al-Kaaba. Watu wameanza kuisogelea Al-Kaaba. Lakini kitu ambacho serikali ya Saudia hafidhahullah ni kwamba kila pahala penye matatizo watu huwa wanatafuta ufumbuzi. Hivi sasa wanaoingia kwenye tawafu ni watu wa umra tu waliovaa ihram bas, lakini wewe na mimi ambao hatufanyi tawafu tunaishia msikitini mle ndani, lakini bado wanaswali bitabaud, social distance, wanaswali hatua kwa hatua. Hata Madina wanaswali hivyo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallama, ile ndio sehemu. Leo kesho na kuombeni, umefika ile sehemu, naomba ukumbuke haraka sana, sema yako sawa, sema yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusikia. Sasa Allah anasema qumil laila illa qalila nisfahu, simama nusu ya usiku usali, au inqus minhu qalila, ama punguza hiyo nusu ya usiku. Maana yake nusu ya usiku, nusu ya usiku inaanza saa ngapi eti? Naam, ni kweli nusu ya usiku inaanza saa 6 eti maalim? Nusu ya usiku inaanza saa ngapi? Eti nusu ya usiku inaanza saa ngapi? Saa 12 jioni. Maalim anasemaje? Saa 6 usiku kwenda mbele. Saa 5. Oh. Saa 4 usiku. Saa 6 usiku. Kwa hiyo nusu ya usiku. Hivi 10 theluthi yake ni 12, theluthi yake ni ngapi? 12 theluthi yake ni ngapi? 4. 4. Maanake kuna nisfu lail na kuna thuluthu lail, kuna theluthi ya usiku, na theluthi ya usiku wanachuoni wengi wanasema ni kuanzia saa 9. Saa 9 hii ndio theluthi ya usiku, saa 9 saa 10. Ina maana ndio Mwenyezi Mungu, kwa sababu inapofika saa yani nusu ya usiku, Allah huwa anatoa tangazo tangu usiku alipoumba mbingu na ardhi, huwa anatoa tangazo, enyi waja wangu, ni nani mwenye kutaka kuniomba nimpe? Ni nani mwenye shida nimpe? Ni nani mwenye kuniomba maghfira kwa madhambi yake nimfutie? Ni nani mwenye jambo lolote nimpe? Lile tangazo huendelea kutangazwa, ikichomoza adhana tu ile ya pili inapoadhiniwa, lile tangazo linafungwa. Kwa hiyo hivi sasa linasubiri usiku kwa mfano. Sawa. Sasa tujitahidi ndugu zangu. Mimi ninaamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu insha Allah, usiku kuna siri kubwa sana. Wanaozijua ni wale ambao wanaamka usiku, wale ambao wanaamka usiku. Lakini sasa inahitaji haya. Allah anasema nisfahu, nusu ya huo usiku, au inqus minhu, au punguza sehemu ya huo usiku, au zid alaihi, au zidisha zaidi ya nusu ya usiku, warattilil qur'ana tartila, na uisome Qur'ani kama ilivyo. Warattilil qur'ana tartila, na uisome Qur'ani kama ilivyo. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhal muzammil, maana yake ni kwamba alimuona kama hayuko, yani alitaka kumstua. Baadhi ya wanachuoni wanasema kwamba sio kwa maana kwamba Mtume alikuwa amejifunika, hapana, isipokuwa alikuwa ana hofu hofu. Sasa hapa swali linakuja, je, Muzammil ni jina la nani? Pale nilipokuwa nimeanza katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ingia mlango Babu Salam, yameandikwa majina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nadhani yanafika 111. Yani kuna jina moja liko juu, jingine liko chini, lingine liko kati, kutokana na yale majina mafupi mafupi. Yameandikwa majina yote ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yote, na halijafutwa hata moja. Sasa ukisimama pale mlango namba 1, tazama kuliani kwako, tembea mita kama 50, yameorodheshwa majina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam: Ahmed, Muhammad, Ahmad, Al-Aqib, Al-Hashir, Al-Mahi. Haya ni majina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni geti namba 7, geti namba 7, geti namba 8, yameandikwa majina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambapo ukitoka kwa nje kule ndio unakwenda kutokea katika soko la zamani la wenyeji wa Madina, na ndiyo karibu na pahala ambapo kulikuwa kuna bwawa Mtume alipojifunza kuogelea akiwa na umri wa miaka 8 alayhi salatu wassalam. Sasa swali, je, Mtume jina lake ni Muzammil? Imam Qurtubi rahimahullah anasema hivi, qala as-Suhaili laysa al-Muzammil bismi min asma'i nabii, Muzammil sio jina katika majina ya Mtume, walam yu'raf bihi, na wala ilikuwa hajulikani nalo, kama dhahaba ilaihi ba'dhu nnas, kama walivyoeleza baadhi ya watu, waaddauhu, na wakalichukulia Muzammil fi asmaihi alayhi salam, kwamba ni katika majina yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa innama almuzammil, isipokuwa jina Muzammil mushtaqu, limechukuliwa min halatihi allati, kutokana na hali yake ambayo kana alaiha hina alkhitab, alipokuwa naye wakati anaambiwa. Wakadhalika almudaththir wa fi khitabihi bihadha alism, Mtume alipoitwa ya ayuha almuzammil na Mwenyezi Mungu, faidatan, kuna faida mbili. Kwanza, almulatafa, Mwenyezi Mungu alimuita kwa jina kama la Upenzi na upole, kumuonyesha kwamba ni kiumbe ambaye anayemthamini na kumpenda. Fa innal araba, miongoni mwa mila na desturi za Waarabu, idha qasadat, wanapokuwa wanataka mulatafat almukhatab, wanapotaka kumwita kwa upole yule anayemwita, wa tarku almuataba, na kuacha kuto kumlaumu, samauhu bismi mushtaqu min halatihi allati huwa alaiha, huwa wanamuita kwa jina ambalo alilo nalo, ile hali aliyonayo ndivyo wanavyomwita. Kakauli Ali, kauli Nabii sallallahu alaihi wasallam li Ali, kama vile Mtume, ndugu zangu, alivyomwita Ali bin Abi Talib. Hiki kisa ni kisa ambacho kipo. Hina khataba, hina ghadaba Fatimatu radhiyallahu anhuma, wakati Ali bin Abi Talib alipovurugana na mkewe Fatima. Walivurugana mke na mume. Angalia Fatima sayyidatu nisa, mwanamke kiongozi, msimamizi wa wanawake wa peponi, sawa, kina mama Maryam. Ali bin Abi Talib sahaba wa Mtume, mtu mwema, kipenzi chema, walii wa Allah, lakini bado wamevurugana katika ndoa, sawa. Walipovurugana, Qurtubi anasema faatahu wa huwa naimun, Mtume alimkuta Ali amelala, wa huwa lasiqun bijambihi turab, mbavu zake zilikuwa zimelala chini kwenye mchanga, yani amevurugwa mpaka amekwenda kulala chini, kavurugwa na mkewe. Faqala lahu, Mtume akamwita, qum, simama, ya aba turab, we mzee wa udongo, we mzee wa kuchanga, kwa nini unalala chini wewe? Simama. Ishara lahu annahu ghairu atib, Mtume alitaka kumwonyesha kwamba hamlaumu, sawa. Mtume alikuwa anamwita Hudhaifa ibn al-Yaman, alikuwa anamwita qum ya Nauman, simama wewe cha usingizi, sawa. Sasa hii ni kawaida, ni kumuonyesha kwamba yule unayemwita kwamba humlaumu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwita Ali bin Abi Talib Aba Turab au Abu Turab. Fatima radhiyallahu anha na Ali bin Abi Talib siku moja walishauriana ndani. Fatima akamwambia, bana, mimi humu ndani napika mimi, nafua mimi, nafagia mimi, nafua nguo mimi, nasafisha vyombo mimi, nyumba nasafisha mimi, maji nakwenda kuchota pale kisimani ninaleta, nakamua mimi maziwa, mimi nachoka, mikono inaniuma wakati mwingine. Twende kwa Rasulullah pale, ana vijana wengi wako pale, wametoka mbalimbali, wamekuja kusoma, waende pale Sufa. Ali akamwambia, tukienda pale wewe ni baba yako yule, utasema wewe, sawa. Fatima akamwambia, na wewe ni mtoto wa ammi yako, si utasema? Walipofika pale kwa Rasulullah, Fatima anamtazama Ali na Ali anamtazama Fatima, wanatazamana, wameshafika mbele ya baba sasa. Sasa mwanao na mkweo wamekuja pale pamoja, ukitazama namna vile walivyo kiutu uzima, unagundua kwamba hawa wana nini, wana jambo. Mtume akawashtukia akamwambia, vipi? Fatima akamwambia, ya Rasulullah, nimekuja kuomba kijana, angalia mikono yangu inachoka, inauma hivi na hivi, naomba ya Rasulullah. Mtume akamwambia, nisikufundisheni uradi ambao mkitaka kulala msome? Watu wamekwenda kuomba mtumishi, wanapewa uradi. Ndio raha ya kwenda kuoa kwa shekhe hapo. Unakwenda kuoa kwa shekhe, ndio mkweo. Ukifika pale anakuambia Allahumma idina fi man asma. Ushe, huyu mkwe gani bwana? Mimi nakwenda afu anaita dua. Au kwa wengine bwana. Sasa Mtume akamwambia, nikupeni uradi na mimi nakupeni uradi huu. Akaambia, mtakapotaka kulala kitandani, upo kitandani, sema subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 34, kisha laleni. Wakapewa uradi Ali bin Abi Talib na Mama Fatima radhiallahu anhuma, wakaondoka zao, hawakurudi tena kuomba mtumishi pale. Kwa nini? Kwa nini aliwapa ule uradi? Ndugu zangu Waislamu mliokusanyika katika darasa msikiti wa Mwenye Mkuu na wanaonisikiliza huko nje, hizi nyiradi subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 34. Nyiradi hizi Mtume alizowapa Ali bin Abi Talib na Fatima radhiyallahu anhuma, Hawa watu wema hawa, nyiradi hizi wanachuoni wengi wanasema zinaongeza nguvu na afya na ni kinga unapolala katika maradhi. Ukiamka kwa uwezo wa Allah, Mwenyezi Mungu ana mashia yake, anaweza akafanya lolote, anafanya alitakalo. La yusalu amma yafal, Mwenyezi Mungu haulizwi kwa nini umefanya hivi ya Allah, wa hum yusalun, lakini wanadamu wataulizwa. Lakini ni nyiradi ambazo tulale nazo zinaleta nguvu mwilini, zinaleta dawa mwilini ambayo wewe huijui. Kama ungeliijua ile dawa basi ungedumu nazo. Na tulale namna hii ndugu zangu, tulale hivi. Lakini kuna watu wanalala na headphone. Hivi mnafahamu ndugu zangu wenyewe mnayotumia headphone mnaua masikio yenu. Lakini na hivi sasa ndio imekuwa fashion. Unamkuta mtu ana headphone unamwambia salamu alaykum, salamu alaykum, mpaka atokee mtu amguse, unasalimiwa, oh, au wa alaykum salam, bwana vipi mambo, salama. Sasa headphone zinaharibu masikio ndugu zangu, zinaharibu masikio, ni hatari. Yani ni hatari, hatari, hatari. Lakini watu hawakataziki. Kwa hiyo tulale hivyo ndugu zangu. Mtume alimuita Ali bin Abi Talib Abu Turab kwa sababu alivurugwa, na kuvurugwa katika maisha ya ndoa ni kitu cha kawaida. Mimi huwa nasema, juzi nilikuwa nazungumza na baadhi ya vijana, nawaambia ndoa ni tamu sana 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 kuliko asali. Tena sana, ndoa ni tamu sana, lakini ndoa ni chungu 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 kuliko shubiri. Na ukitaka kujaribu kwamba ni chungu, jaribu uone. Sasa unachukua urojo wa utamu na urojo wa uchungu unakoroga pamoja, afu unapewa unakunywa, afu unaulizwa vipi? Sema, uchungu kidogo, utamu kidogo. Basi ndivyo ilivyokuwa ndoa. Kwa wale vijana ambao bado mnalala na boxer boxer au toyo fekon, hebu jaribu uone. You are welcome to our party. Hii ni kujawe. Naona alama za usoni. Maanake mtu akioa tu ukitazama usoni tu unaona athari ya kukuanguliwa. Maanake kukuanguliwa, athari ya kukuanguliwa. Hata binti ambaye ameshaolewa na haja unajua. Tofauti na wale na maanake kuna wanamume wanadanga, mwanamke unamkuta naye anadanga. Kwa hiyo ni dunia ya wadangaji tu hivi sasa. Watu wanadanga tu, wanagongana tu. Subhanallah, ni mtihani mkubwa. Ndugu zangu, dunia imekuwa mbaya sana. Hivi mna habari kwamba hivi sasa wanamume wanasuguliwa kucha? Hamna habari na hiyo? Chukueni kutoka kwangu mimi Sheikh. Mimi nina tabia hiyo ya kuchunguza, lakini si rahisi kunijua mtaani. Ukinikuta nimevaa kiushikaji tu kama vile, piga suruali yangu na t-shirt yangu, nipo kiushikaji ushikaji sana, lakini mwanangu nipo kazini. Nipo kazini because kazi hii ya dawa nimesomea mimi, nimechukulia degree yangu. Kwa hiyo nafanya kitu ambacho nakijua, najua hapa niko wapi, nafanya nini, na nipo mazingira gani, na nipo wapi, nasema nini, wakati gani niseme nini, sababu hii ni kazi ambayo nimesomea 4 years pale Madina. Sasa wanamume hivi sasa wanasuguliwa kucha. Mwanamume anasuguliwa kucha kwa macho hivi na mwanamume mwenzie. Nyewe mnasemaje? Hivi mwanamume anamsugua kucha mwanamume mwenzie, hivi anayesuguliwa na anayesugua, na anasikia utamu? Eti nyewe mnasemaje? Eh? Anayesuguliwa anaumia? Anaumia? Ah, hiyo ni sugua gaga hiyo. Hiyo ndio habari ya mjini hiyo. Gaga hiyo. Na hakuna anayesugua gaga hivi sasa. Hakuna anayesugua gaga. Hali ni mbaya, masi yamekuwa mengi. Hivi siku moja niko pale Mkwajuni. Mimi mwalimu pale Mkwajuni. Ilikuwa wakati wa break saa 4 na kunywa chai. Nilikuwa nakunywa maji. Wanafunzi wetu wameshatoka break, ukaenda huku ukaenda huku. Sasa amepita kijana mshikaji tu kama huyu, dogo hivi. Yuko na kikapu chake kile cha visugulio.
Alikuwa amesimama mbele ya duka fulani, sitaki kulitaja lile duka wala sitaki kumtaja jina. Akapokea simu, yuko hapa na mimi niko hapa, lakini anijui mimi nani, sijavaa kofia wala kanzu. Kishaondoka. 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 Basi kama jamaa namuogopa sana mimi huyo. Kishaondoka. Basi nakuja sasa hivi niko hapa shuleni hapa Rizwa. Baada ya kusema Ridha anasema Rizwa. Akavuka mwanangu barabara anakwenda Moscow kule Uswazi. Yaani maana yake mume kaondoka, hayupo. Hivi akina mama naomba wananisikiliza huko nje, wanaweza kauliza maswali baadaye, kama wiki iliyopita nilitumwa karatasi ya maswali. Hivi mwanamke mpaka anasuguliwa kucha na mtoto wa kiume, mwanamke huyu ni msafi? Kama anasuguliwa kucha, huku kwingine kuko vipi? Naam. Kucha za wanawake hivi sasa zote ni kunguru, mkono blue na mkono mwekundu. Hivi mwanamke anapokuwa na kucha kama zile anastanji vipi? Tuseme ukweli, anaweza akajisafisha vipi huku? Akijisafisha anajichuna, hajichuni? Maanake ni sehemu yenye ngozi laini kuliko tishu, inafanana utumbo utumbo wa ng'ombe hivi. Je, ukipitisha ukucha unaumia humii? Sasa hii ni hatari. Lakini sasa wanawake wa Kiislamu tuwaambie jamani, hivi mnafahamu 85% wanawake wanatembea na janaba na hedhi na nifasi? Naam? Hawaogi. Hawaogi. Wanaoga lakini uogaji wa kuondoa harufu ya mwili, lakini wanatembea na janaba na hedhi na nifasi because wana nywele za kuunga. Na kuna nywele zingine zinawekwa kwa gundi na nywele nyingi, halafu ni nywele za pale Msimbazi, si mnazifahamu? Alafu ni mkonge wa Kabuku. Kuna mtu wa Tanga hapa? Si unafahamu Kabuku? Kuna udongo mwekundu, mkonge wa Kabuku. Hivi una mind nywele mkonge, mkonge. Assalamu Muhammad. Yaani ndio wakati mwingine unaweza kusema hivi wanamume tumekuwaje? Na wanawake wameshagundua kwamba wanaume wanapenda maziwa yaliyonyanyuka, na kuna sidiria zinauzwa madukani, si mnazifahamu? Na unakuta sidiria imevimba namna hii, yani kila mwanamke anaona akiwa na yani maziwa yasimama kishosti shosti kama kigori kigori hivi, yasimama namna hii. Kumbe ziwa lenyewe akiliachia lishakuwa ndefu kama dodoki, ziwa lishakwenda chini, lakini anataka lijikunje namna hii. Na kuna maziwa mengine yamekaa kama pipe ya petrol station, kwa sababu yani, lakini anataka maziwa yakae namna hii. I don't know, ni mambo yanachekesha, lakini umma umeoza. Kuna afande mmoja nilikuwa namsikiliza, ana trend hivi sasa kwenye mitandao. Mmemwona yule afande? Mmemwona yule afande? Anachokisema yule afande, binti yuko sahihi. Maafande kama wale katika nchi tukiwapata kama 20 katika nchi, unapata maafande wazuri kwenye usalama, wanajua maadili, anajitambua. Yaani ni mtihani, wallahi ni mtihani, yaani mtihani mkubwa mno mno. Tumuombe Mungu salama. Muadhin, wakati wa adhan. Karibu Sheikh. Naam, kwa leo tutaishia hapa katika aya ya 4. Inshallah kesho kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tutaanzana na aya ya 5 kwenda na kuendelea mpaka mbele inshallah. Kwa hiyo dakika 5 zilizobaki tunaweza tukakaribisha maswali. Tunaweza tukaribisha maswali. Tujitahidi inshallah tulale na adhkar. Ndivyo alivyolala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Nakumbuka wiki iliyopita nimewahi kuwaambia Mtume alipokuwa akitaka kulala alikuwa anaweka mikono yake, sema qul a'udhu bil falaqi, qul a'udhu bin nas na qul huwallahu, kisha anapuliza mikono yake namna hii. Akishapuliza namna hii anajipaka mwili mzima. Alikuwa anafanya hivyo mara 3. Baada ya hapo, kama unaijua Ayatul Kursi, Unaisoma Ayatul Kursi, halafu na amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun. Kama huzijui, maanake tuna tofautiana viwango vya taaluma ya elimu ya dini. Kama huijui basi qul huwallahu, qul a'udhu bil falaq, qul a'udhu bin nasi. Weka mikono yako namna hii, unasoma qul a'udhu bil falaq, qul huwallahu mara moja, qul a'udhu bil falaq mara moja, qul a'udhu bin nasi mara moja. Unapuliza hivi, unajipakaa mwili mzima mpaka miguuni. Unafanya hivyo mara tatu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Alafu na nyiradi ambazo ni rahisi sana, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyomwelekeza Mama Fatima na Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhuma, kwamba walipokwenda kuwa wamekwenda kuomba msaidizi wa kazi nyumbani, Mtume akawapa nyiradi. Unasoma subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 34, kisha unalala. Na bahati nzuri Mwenyezi Mungu ametuumba tukiwa tayari ametuwekea sehemu za kuletea nyiradi katika miili yetu. Mwenyezi Mungu ametuumba, manake ametuleta hapa tuwe ni watu wa kuleta nyiradi. Ukiangalia mikono yako hii, unaona hapa, nadhani unaona kwenye, wataangalia vizuri kwenye kipindi itakapokuwa watu wa Darsa TV Magomeni watakavyokuwa wanaonyesha. Hizi hapa, hizi Mwenyezi Mungu ameziumba zina kazi yake. Katika Mu'jam at-Tabarani hadithi Mtume anasema sabbihna wa aqidna, sabbihna wahmidna wa aqidna bil anamil fa innahunna mustantaqat. Semeni subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Mtume akasema fa innahunna, hizi ni nyanda, sio nyanda za vidole, mustantaqat, zitasema, zitaongea hizi siku ya Kiyama. Ya Rabbi, alinitumia mimi kukutaja wewe, kuleta istighfar, kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, alinitumia mimi. Zitasema hizi zitasema siku ya Kiyama. Kwa hiyo tusitumie. Kama ulitumia kwa ajili ya kubeti itasema, alitumia kwa ajili ya mkeka zitasema, kwa ajili ya nini ya kutabiri zitasema, sijui kwa nini ulipapasa zitasema hizi. Ya Rabbi, huyu mimi nilipapasa, na yule naye aliyepapaswa naye atasema tulipapasana hizi. Kwa sababu Qur'ani inasema katika Surat Qaf, wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid, atafufuliwa kila mtu siku ya Kiyama. Saiq atakuwa na malaika huku nyuma, ana malaika huku nyuma tangu anatoka kaburini, anatoka tu tayari kuna malaika anamsubiri kama mtu anavyopelekwa mahakamani. Wa shahid anafufuliwa na faili lake ya matendo aliyokuwa ameyafanya. Kwa hiyo tujitahidi ndugu zangu, tukithirishe sana kuleta nyiradi. Katika moja ya ugonjwa ambao umeenea sana hivi sasa nyiradi, kwa mfano msikiti wa Mwenye Mkuu umewekewa bango zile za nyiradi. Zile ni nyiradi ambazo tunatakiwa tuzilete ndugu zangu. Tumtaje sana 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 Allah, tufanye istighfar sana, tumswalie Mtume sana sallallahu alaihi wasallam. Unapomswalia Mtume unajisikia ladha. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, ama Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Unapomswalia Mtume mara moja, Allah anakuswalia mara 10. Dogo hilo? Dogo hilo? Sio dogo, mara 10. Sasa wewe mtaje mchezaji wako yoyote duniani, mtaje mwanasiasa wako yoyote, mtaje mtu ambaye ni mashuhuri na kiki zote, unapata madhambi tu. You are wasting your time with nothing. Waarabu wanasema tadhayi waqtaka bibalash, hamna chochote, lakini unamtaja Allah, unamtaja Rasulullah, ni ibada, ni ibada. Kwa hiyo tujitahidi ndugu zangu kuleta adhkar. Watu wema waliishi na nyiradi. Nyiradi tumeziacha hivi sasa. Tukishasali hapa, baada ya kusali, yani watu wanaondoka, yani anategemea mimi nimuombee dua. Sawa, mimi nitakuombea dua, lakini mimi mwenyewe na tani 7 za madhambi, roli tani 7 roli nimebeba mimi Sheikh. Kwa hiyo tujitahidi ndugu zangu. Naam,